Wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele limeandika Lowassa Magufuli waishukia TANESCO, lakini wagombea hao wa urais wa Ukawa na CCM wamesema wakishinda maofisa wa shirika hilo watafungasha. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini NEC matatani, ndivyo alivyoandika, maajabu ya Mwenyezi Mungu. Inaonekana pa picha ya walioungana Iringa sasa wanasoma kidato cha tano. Ukiachana habari hiyo, kuna habari picha hapa inasema, inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akihutubia bunge la kitaifa la Kenya na lile la Senate jijini Nairobi jana. Ni Kikwete ahutubia bunge Kenya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ni ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa ule wa kwanza. Lakini ukurasa wa 4, Tume ya Taifa Uchaguzi matatani, JK ahutubia bunge Kenya, asema mgombea wa CCM atashinda urais. Ukurasa wa 5, tafiti za uchaguzi hazijaamua mshindi, asema UN. Lakini Watanzania watatu wauawa Uganda kwa ujambazi. Ukiachana ni ukurasa wa 5. Ukiachana ukurasa wa 5, ukurasa wa 6, Mwananchi laandika mwili wa Msuya ulikuwa na majeraha 26 ya risasi, asema shahidi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 6 na wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi. Naleka pembeni basi na kuliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandikaje? Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele limebebwa na habari inayosema nimesamehe, ndivyo inavyoandika. Lowassa azuru kaburi la Kisumo, akerwa na umeme kukatika kung'oa watu. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini imebebwa na habari picha inamuonesha mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa akiongozana na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia na waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye walipowasili katika uwanja wa Kwasakwasa wilayani Same mkoani Kilimanjaro ambako alifanya mkutano wa kampeni jana. Ukiachana na habari picha, kuna habari nyingine inayosema pasua kichwa. Magufuli aitesa timu ya kampeni, vigogo CCM wahaha kumdhibiti. Ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Tanzania Daima. Katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tatu kuna habari inayosema usombaji watu wa kera makatibu, ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Ukurasa wa 4 ni mwendelezo pia wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa 5 laandika Mtikila ameuawa, yasema familia, katiba ya wananchi kwanza. Lakini pia kuna habari picha hapa inaonyesha mgombea mwenza kwa tiketi ya Chadema Juma Duni Haji anayeungwa mkono na Ukawa akiwahutubia wakazi wa mji wa Gairo na viunga vyake katika mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Gairo jana. Ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa 6 kuna habari inayosema ya NEC ya sigina sheria ya ununuzi, wachimba dhahabu 11 wahofiwa kufa, lakini daktari atosa ushahidi mauaji ya Msuya. Kuna habari picha pia hapa inaonyesha mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF anayeungwa mkono na Ukawa Maalim Seif Sharif Hamad akimjulia hali mtoto aliyelazwa katika hospitali ya Chake Chake Pemba alipotembelea hospitali hiyo baada ya kuhutubia mkutano wa kampeni jana. Ni ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan pia katika kurasa zake za ndani. Raia Mwema ukurasa wake wa mbele linaonekana na limebebwa na habari picha inayosema patashika, ndivyo lilivyoandika. Lowassa mikoa 26 mikutano 104, Magufuli mikoa 20 mikutano 180. Usiwapuuze wapinzani wako lakini usiwape uwezo wasiokuwa nao, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini nasema Kingunge waseme wengine, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Lakini pia hapa kuna habari, kuna picha inamuonesha Kingunge, lakini kuna picha inamuonesha Abdulrahman Kinana. Anasema sisi tulikuwa tunataka mabadiliko ndani ya CCM, tulipingwa, tulisema hakuna umoja, tunahitaji umoja zaidi. Tulisema uadilifu umetetereka mno katika chama kiasi cha fedha kuwa ndio kila kitu. Lakini Abdulrahman Kinana naye anasema Watanzania hawawezi Kuwaamini watu wa namna hii, na kwa kweli inashangaza kwamba alama ya mabadiliko yanayozungumzwa taswira yake ni mzee Ngombale na Lowassa. Ndivyo inavyoonekana Raia Mwema katika ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa pili Raia Mwema laandika tufanye yote wimbo uwe amani amani, tufanye wote yote wimbo uwe amani amani. Lakini ukurasa wa tatu ni ile habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne pia ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano CCM Chadema mchuano mkali Arusha. Kwa upande wake Mollel anajiamini kuwa atashinda kwa kishindo uchaguzi huo na kurudisha jimbo la Arusha katika himaya ya CCM kwa kuwaelimisha wananchi fursa ya maendeleo walipopoteza kwa miaka mitano kwa kumchagua Lema. Ukurasa wa tano huo ndivyo linavyoandika. Lakini ukurasa wa sita anaandika nguvu ya umma yashinda mgogoro wa ardhi Mbarali, ndivyo inavyoonekana. Lakini ukurasa wa saba pia viashiria hatari kampeni za uchaguzi Ilemela, wagombea wafuasi Chadema CCM wahusishwa uvunjifu wa amani, wadau wa uchaguzi watupa lawama jeshi la polisi, NEC TAKUKURU. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa mbele na katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Nikiachana na gazeti hili basi naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuangalia limebebwa na habari gani. Gazeti la Majira linaandika TANESCO jiandaeni kuwajibika, asema Lowassa, akerwa na tatizo la kukatika umeme, aitaka NEC ihakikishe wanafunzi wanapiga kura, azuru kaburi la mzee Kisimo. Pia kuna picha inayomuonesha mgombea urais Chadema na Ukawa Edward Lowassa akiweka shada la maua kwenye kaburi la mwanasiasa mkongwe nchini marehemu mzee Peter Kisumo alipokwenda kuhani msiba nyumbani kwa marehemu Usangi, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro jana. Lowassa alishindwa kuhudhuria mazishi ya Kisumo baada ya msafara wake kuzuiwa na polisi kutokana na umati wa watu kuwa mkubwa. Ni ndivyo inavyoonekana. Lakini kiachana habari hii, kuna habari nyingine inasema ajali ya Mtikila ilipangwa, uchunguzi ufanyike, asema DP. Mimi ndiye rais ajaye, nipeni kura zenu, asema Magufuli. Lakini aliyeeneza uzushi wa CDF JWTZ akamatwa. Ukiachana habari hiyo, kuna habari ndogo ndogo katika ukurasa huu wa mbele zaandika uchumi Tanzania kukua kwa zaidi ya 7%, lakini ibada kufanyika Oktoba 24 si ajabu, yasema kanisa. PPRA wabaini viashiria vya rushwa NEC. Ni gazeti hilo la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Lakini katika kurasa zake za ndani gazeti la Majira ukurasa wa pili ni mwelezo habari pia kutoka ukurasa wa kwanza, hususan katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inayosema sita mbaroni mauaji ya familia Simiyu, ni ukurasa wa tatu huo. Ukurasa wa nne ni mwendelezo pia wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano, nishati endelevu siri ya mafanikio Afrika. Lakini msomi UDOM achambua nafasi ya Chadema, madereva washauriwa kuepuka mwendo kasi. Ni gazeti hilo la Majira katika kurasa zake za ndani, lakini pia ukurasa wake muonekano wa ukurasa wa mbele hapa na aliweka pembeni, na naliangalia gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Uhuru linaandika mtikisiko, Dr. Magufuli kufuta nyayo za Sokoine, Arusha ya zizima, mgao wa umeme kuwafyeka vigogo, hujuma za Ukawa za gonga mwamba. Habari katika ukurasa wa nne. Lakini pia hapa kuna habari picha kubwa ambayo ndio imeenea katika gazeti hili, inaonyesha mgombea wa urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wananchi wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha jana. Kifo cha Mtikila kilipangwa, DP asema. Mchungaji Mgaya aeleza mbinu zote. Ni habari katika ukurasa wa nne, na ndivyo linavyoonekana ukurasa wake wa kwanza. Kurasa zake za ndani gazeti hili la Uhuru limebebwa, kuna habari picha mbalimbali ikiwemo inayomuonyesha Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alipowasili Ikulu mjini Nairobi juzi. Lakini kuna picha nyingine inaonyesha Rais Kikwete, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla wakati Rais Jakaya Kikwete alipomtambulisha mwenyeji wake huyo. Viongozi hao walifuatana katika ziara hiyo alipowasili Ikulu mjini Nairobi. Pia kuna habari inasema Uhuru amshukuru JK kwa kuinusuru Kenya, ni ukurasa wa pili huo.
Ukurasa wa tatu, kifo cha Mtikila kilipangwa, asema DP. Ni habari hii inatoka katika ukurasa wa kwanza, lakini bei ya petroli dizeli za shuka. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema rais bora ni Dr. Magufuli, asema Serukamba aliyedai Mwamunyange mgonjwa atiwa mbaroni. Ni ukurasa huo wa tatu. Ukurasa wa nne ni habari kutoka ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tano, kifo cha Msuya kilitokana na majeraha ya risasi, asema daktari. NEC yakanusha uvumi uliozagaa, yadai kutoa elimu kwa asilimia 90, lakini Nyalandu apigiwa chapuo kila kona. Na pia kuna habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Mizengo Pinda akikagua ujenzi wa nyumba za walimu katika shule ya msingi Kakuni unaofanywa na shirika ya nyumba ya taifa NHC katika kijiji cha Kibaoni mkoani Katavi juzi. Lakini pia anaonekana mkuu wa mkoa huo Dr. Ibrahimu Msengi, na kulia anaonekana mkurugenzi mkuu wa NHC Nehemia Mchechu. Ndivyo katika ukurasa wake wa tano linavyoandika gazeti hili la Uhuru. Na naliweka pembeni basi na kulihitimisha na gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za kitaifa. Ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo linaandika DP watilia shaka ajali ya mchungaji Mtikila, lakini Magufuli aapa kumwenzi Sokoine, asema atarudisha hadhi ya Monduli ya enzi hizo, ataka pia heshima ya Arusha kimataifa irejee, adai kasi yake ya ukuaji inadumazwa na maandamano. Pia kuna habari picha pia inamuonesha mgombea urais wa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Arusha katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid